Kwanza mimi niseme kwamba nilikataa kumpatia ndugu yangu akaunti kwa sababu hii ni biashara tunaoifanya. Unajua kila mtu awe anaelewa hili jambo. Hii ni biashara. Biashara iko wapi na nilikatalia wapi? Mimi na Popi Stick tulikuwa tuna mkataba. Sawa. Huo mkataba ulikuwa unazungumza ukitoka kwangu kimabavu, ukitaka kupata akaunti zako mpaka uweke B moja. Bilioni sio milioni. Unajua watu unaweza ukawa unaishi na mtu hivi ukawa unamsupport 1 2 3, ila akija akipata kikubwa zaidi ya kile cha kwako anakuwa anaona kama wewe ndo mnafiki wake. Kwa hiyo ni changamoto moja wapo ambayo naipata kwenye kumanage watu. Watu tunawamanage kesho ndo maadui zetu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma ya kamera ni mtu asiyejulikana bana. Na hapa unayemuona mbele ya screen ya Sadi TV, tunataka tuweze kuzungumza naye kujua mengi zaidi kuhusiana na maisha yake ya kumanage wasanii pamoja na waigizaji. Bana, ngoja tuweze kusogeza mic yetu. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kutufuatilia, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, tuongozane, maana tunataka tuweze kuzungumza vingi sana kuhusiana na maisha yake. Bana, mambo vipi?
Fresh kaka.
Mzima?
Kama kawa kabisa.
Naona nimekukuta kwenye mgahawa na kama kawaida yako kila ikifika asubuhi lazima upate maziwa na mwili wako wenyewe umeonyesha kabisa unatumia chakula vizuri.
So unajua si watu ambao tunajifanyia budget za kila siku. Ni lazima tu tunajifanyia budget kila asubuhi ili mwili uzidi kuwa soft.
Ndio. Na kwa haraka haraka, kwanza wewe ni mtoto wa wangapi kwenye familia yenu na unaitwa nani labda?
Mimi kwa majina yangu naitwa Michael. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu. Kati ya watoto 11 mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndo the first born.
Ndio.
I say. Kwa nini wewe uwe wa kwanza?
Najua ni kwa mapenzi ya Mungu kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akapenda yeye awe mtoto wa kwanza ama kuchukia. Yote yanatokana ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndo amepanga kila kitu kiwe hivyo, hakuna ambaye anaweza kupanga hivyo vitu.
Na unajivunia kuwa wa kwanza?
Ndio kabisa brother. Hata wewe pia unaweza ukajivunia kuwa watano, ila mimi najivunia kuwa wa kwanza.
Vipi, labda kitu gani ambacho unakikosa kwenye familia yako?
Hamna kitu ninachokikosa kwa sababu kama ni furaha, furaha kwanza, mengine baadaye, yani kila kitu nakipata.
Ndio. Sawa. Bana, Michelle ndo jina lako halisi kabisa.
Kweli.
Na vipi labda kuhusiana na kazi zako kwa sasa hivi unafanya kazi na nani?
Kwa sasa hivi sifanyi kazi na mtu, ila bado kuna kundi nimeitambulisha kidogo inaitwa Best Comedy kwa sasa hivi.
Ndio.
Yeah, ila bado nayo imestop kwa sababu bado mambo hayajakaa vizuri, ila inaanza kuanza tarehe 20 za mwezi wa 5 ndio inaanza kufanya kazi rasmi sasa.
Kwa hiyo umetambulisha kundi lingine. Hivi labda kwa baada ya wewe kuwa umejikuta kwamba mimi bana nina uwezo wa kusaidia vijana wengine, kitu gani labda kilikuwa ni chachu kwako ili uweze kusaidia watu?
Kitu ambacho mimi kilinisababisha nisaidie watu kwanza ni ile nilijikuta na uwezo. Sio kwamba nina uwezo pesa wala nini, hamna. Na ule uwezo wa kusema kwamba huyu mtu naweza nikamshika na nikamfikisha sehemu fulani. Ijapokuwa nina kidogo changu hichi hichi, ila nitamfikisha sehemu ambayo watu wakubwa watamuona. Ndo ambacho kilituma mimi ni support watu. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata mtu mwingine akisema kwamba mimi bana nataka Michelle aweze kunitoa niende kwake niweze kuzungumza naye, labda kuna mikataba ambayo umejiwekea, labda kuingia mkataba na mtu, labda kuna kipengele hichi hapa eza hichi hichi,
Ndio mikataba ipo kaka. Mikataba ipo. Hiyo ni kweli.
labda mtu hadi aje ajiunge na wewe aweza kufanya na wewe kazi, anatakiwa awe ni mtu wa aina gani?
Kwanza huo unajua unachokifanya. Huo unajua kwamba nakuja nifanye kazi ili kesho niwe fulani. Sitakaji kufanya na mtu kazi ambaye hajui anafanya nini. Yaani unafanya kwa sababu unaona wenzako nao wanafanya, ile kwa mkumbo. Sitakagi, natakaga nifanye na mtu ambaye anajua mimi ni mtu fulani, naenda kutafuta kitu fulani ili kesho niwe fulani.
Changamoto gani ambayo huwa unaipata kwenye kumanage watu?
Blaza, niseme ni changamoto kubwa kwa sababu najua mtu unayemshika leo kesho ndo adui yako. Sawa?
Kwa sababu unajua watu, unaweza ukawa unaishi na mtu hivi ukawa unamsupport moja mbili tatu, ila akija akipata kikubwa zaidi ya kile cha kwako, anakuwa anaona kama wewe ndo mnafiki wake. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo naipata kwenye kumanage watu. Watu tunawamanage kesho ndo maadui zetu.
Hiyo kauli ambayo umezungumza hapo, nataka niweze kuzungumzia mtu fulani ambaye ni Popistic. Japokuwa unatamani usiongelee, lakini unajua ni kazi, na kama ni kazi lazima uweze kuzungumzia. Labda baada ya kuwa umetumia hiyo kauli kwamba unaweza kumsaidia mtu lakini akaona pale ulipomsaidia labda sio pazuri, unaona, akawa anakutolea maneno ambayo sio mazuri. Vipi labda kwa upande wako unajisikiaje?
Kwanza tunamzungulia Popistic kama kumzungumzia ukata, unajua? Mimi Popistic kwanza ni ndugu yangu.
Ndio.
Ni ndugu yangu, nilimsupport kama ndugu, nikampambania kama ndugu, na tulivyoachana naye hakuja kuwa kitu chochote kile kibaya.
Ndio. Ndio.
Ila mtu ukinizungumzia mimi vibaya ndo vibaya sasa.
Ndio.
Kwa sababu mimi siwezi nikakuzungumzia vibaya, kwa sababu hata nikikuzungumzia vibaya sipati faida.
Ndio.
Sipati hiyo faida yoyote ile. Kwa changamoto ni ile mtu tukiachana alafu unaenda kutoa maneno ambayo hayapo, ndo inakuwa ni vibaya sana kwangu mimi.
Ndio. Sawa, labda baada ya wewe kuwa umeachana na Popistic, ilichukua muda wa siku ngapi labda hadi yeye akawa amekuja kuzungumza kwamba bana, mimi nahitaji akaunti yangu? Maana chachu yenu aiza ugomvi wenu ulikuja kwenye akaunti yako, akaunti ambayo unatumia sasa hivi ya TikTok ina K12.7 na tunaifuatilia sana, na ndo ambao mlikuwa mkiwa mnapostia kipindi hicho ambacho upo na Popistic. Vipi sasa baada ya yeye kuwa amekuja kwako na kusema kwamba mimi bana nahitaji akaunti yangu ili niweze kuwa na posti kwa upande wangu mimi mwenyewe, ukawa umekataa? Kwa sababu gani sasa hapo ilikuwa hivyo?
Kwanza mimi niseme kwamba nilikataa kumpatia ndugu yangu account kwa sababu hii ni biashara tunayoifanya. Unajua kila mtu awe anaelewa hili jambo. Hii ni biashara. Biashara iko wapi na nilikatalia wapi? Mimi na Popistic tulikuwa tuna mkataba.
Ndio.
Sawa. Huo mkataba ulikuwa unazungumza ukitoka kwangu kimabavu, ukitaka kupata akaunti zako mpaka uweke B moja.
Ndio.
Bilioni sio milioni. Sasa dogo alivyotoka, tulikuwa tumemiliki takriban akaunti 4 sijui.
Ndio.
Kulikuwa kuna akaunti ya Facebook ile ya kwangu, kuna akaunti ya TikTok, kuna Instagram, kuna YouTube.
Ndio.
Ilitubidi tufungue akaunti nyingine ya Facebook ambayo ilipanda kwa jina lake. Hiyo akaunti tulipromote ikafika K17, K16 kama sikosei, 17. Ile akaunti nilimkabidhi dogo bure, lakini nilivyokuja kuona mdogo wangu akili yake ni ile anataka atoke kwangu, anataka ajilee, nikagoma kumpatia akaunti ya TikTok kwa sababu nilijua huyu tunapoelekea atataka tu ajitegemee. Na kweli Mungu si Asumani, dogo akataka ajitegemee. Hapo kuna story ndefu ila acha tu nifupishe. Dogo akataka ajitegemee. Sasa mimi nikamuonesha dogo, unajua hii ni biashara, sawa? Kama wewe toka tulipoanza mpaka hapo wewe ushapata faida, sio moja au mbili zaidi. Sasa mimi sijapata faida, na wakati mimi nazidi kumanage watu. Hii account siwezi nikaitoa bure ukitaka ujimanage. Hii account lipia hela. Sawa?
Ukawa umetoa idadi ya 300,000.
300,000 ndio. Lipia hii hela ili uchukue account. Sawa? Account ya Facebook nilimkabidhi bure K17 bure kwa sababu ni ndugu. Nikamwambia hii account lipia hela ili uchukue, kwa sababu unajua mtu ukitaka kujitegemea ni lazima utakuwa ushakuwa na watu wengine ambao wanakuambia we toka tutakubeba. Nilijua hicho. Kwa hiyo nikamwambia ukitaka kutoka hapa lipia hii hela ili ujitegemee. Dogo akakazingua. Na mimi Mungu Asumani, Mungu si Asumani, nikapata zangu dili ya kuchomoka, nikaenda Dar es Salaam, nikaenda kufanya wiki moja nikarudi. Nilivyorudi dogo alikuwa tayari ashaanza kujitegemea, anafanya kazi na nini. Mimi issue yangu kubwa ni kusupport watu. Hapo hapo nikashika watu wengine, ndio hao tunaoendelea nao na kazi.
Kwa hiyo ikawa kwenye hiyo akaunti ukawa unapandisha video zingine ambazo zinacheza na watoto wadogo zako.
Ndio.
Kwa nini sasa iwe hivyo ukawa umetumia wadogo zako kuwa wanapandisha video? Kwa nini au kwenda kumweka chini bana, turudi tena tuanze kufanya kazi, aweza kumtafuta mtu mwingine ambaye labda utaweza kumuinua tofauti na wadogo zako?
Kwanza unajua Kabla mimi kupandisha vitu, dogo nilimfuata nikakaa naye chini nikamwelekeza mdogo wangu tufanye kazi. Yanajua vitu vinavyokushawishi ni maneno. Unaona hapa bado una hatua nyingi ya kufanya ili uweze kufika unapolenga. Ila dogo aligoma. Sasa unajua mimi siwezi nikaforce mtu ambaye ashagoma. Nikaona nikapata zangu fursa, nilivyoondoka nikarudi, nikakuja kukaa chini nikaangalia. Unajua tunafanya kazi na watu tofauti tofauti, lakini nilivyokuja kuona kwenye mojawapo ya mdogo wangu kuna kipaji, acha nimuinue huyu. Ndo nilivyoanza kuposti kazi kwenye ile channel. Na sababu ya mimi kuposti kazi kwenye ile channel ni kwa sababu ilikuwa chini ya management. Ile ni management iliyokuwa ina manage Popi. Kama ameshindwa kutimiza vigezo, ilikuwa ni lazima account ibaki, kwa sababu ipo chini ya management, inazidi kumanage watu wengine, sio yeye tu, na wengine watakaokuja watamenejiwa na wengine na wengine. Hiyo ni kweli.
Sawa, labda ukikutana na kauli ambayo ya ndugu yako ambaye ni Popi Stick akasema labda akawa ameandika aza kucomment kwenye peji zako, labda akasema neno yoyote ya kukashifu wewe, wewe utamjibu kitu gani?
Kwanza ni ndugu. Hata nikashifu ni fresh kwa sababu yeye kwanza ni ndugu yangu, siwezi nikasirika. Yule mdogo wangu siwezi nikasirika kabisa.
Sawa, basi turudi na swala la ugomvi wenu kati ya wewe na Popi Stick. Labda kuna kitu kingine ambacho kipo ndani yake ambacho unashindwa kutufafanulia, kwa sababu ukiwaweka watu wazi ndio wanajua kwamba kwa hiyo sababu ya ugomvi ulipoanzia ni hapa hadi kafikia kwenye account.
Kwanza tuseme hakuna ugomvi wowote, ila mdogo wangu alipataga true ya kuchomoka kempu kwenda kufanya kazi nje. Hapo ndo kulianza chachu mpaka yote akaja, kwa sababu mimi nilimkataza dogo, nilimwambia dogo usiende huko. Mastaa wote ambao wametoka humu hawajarudi na kitu. Sasa wewe bado ndo unapanda, yani bado ndo unataka uwe mzito, ili ukienda kila mtu aende akupokee na heshima. Unaona, ila dogo alivyoondoka mimi nikamwelekeza 1 2 3, alivyorudi ndo vikawa hivyo ya. Ila mimi na Popi Stick hatuna ugomvi wowote. Yule ni mdogo wangu, anakujaga hapa anakula, tunakaa tunapiga story. Kwa mimi kuachana naye ni mojawapo tu ya management na msanii kutokaa vizuri, ndio maana mpaka leo kila mtu anapambana na business zake. Hiyo ni
Sawa. Baada ya yeye kuwa ametoka kwako akawa ameenda kuwa anaanza kufanya kazi na Mama Zuu. Mama Zuu ndo akambeba hadi sasa hivi. Sasa hivi ana jina la ajabu, kwa sababu kipindi ambacho alikuwa na wewe alikuwa na jina, lakini alikuwa hana jina kama ile ambalo hadi sasa hivi analo. Vipi labda kwa upande wako wewe kitu gani ambacho unaona kwamba kimeongezeka kwa Popi Stick?
kwanza mimi nimpatie Mama Zuu hongera pamoja na Popi Stick. Kwa sababu gani? Unajua ile collaboration yao ile imeongezea vitu vingi sana. Mimi kipindi namshika Popi Stick alikuwa anafika kwenye views K4, K5, ila sasa hivi Mama Zuu alivyomshika anapiga mpaka 28. Kwa Mama Zuu naye ni mojawapo ya kusupport vijana, alimsupport kijana mpaka leo amefika pale. Ila labda kunawezekana kwa makubaliano mengine, kwa sababu mimi nishamwachia msanii. Labda kuna makubaliano mengine pia niseme ni makubaliano mazuri, kwa sababu kazi zinaendelea kufanyika, ni wa support tu na tunazidi kuwa support, watafika mbali. Hiyo ni kweli.
Kitu gani ambacho utabaki unakikumbuka kwa Popi Stick?
Mimi kitu ambacho nitabaki nakikumbuka ni ile kunichekesha shooting. Unajua nilikuwa ninacheka sana shooting, ila sasa hivi hatushoot tena.
Au cheki?
Lazima anacheka tu nikiona clip zake na furahi. Hiyo ni
Kwa hiyo na wewe ni mmojawapo wa wewe yani katika mafans ambao wanamfuatilia.
kweli. Mimi ni fansi sana wa Popi Stick. Tena kuna vitu vingi tu namshauri. Tukikutanaga mara moja mbili tatu, kwa vitu vingi tunazidi kufanya ijapokuwa tushakuwa na distance ya kikazi. Ila kwenye undugu tuko pale pale.
Sawa. Neno moja kwa Mama Zuu baada ya yeye kuwa amemlea dogo hadi kufikia pale.
Nimpe kwanza big up sana. Big up kwa sababu ile ni mojawapo ya support. Unajua dogo alivyotengana na mimi kuna tuseme sintofahamu ambayo ilitokea kati yake na Mama Zuu.
Faruku.
Ila Mama Zuu alivyompokea na kumkusanya tena dogo kama mdogo wake, da ni mwanaume ambaye amekaza sana. Alipambana na nizidi kumpa hongera.
Sasa kwa nini unamuita mwanaume wakati anaitwa Mama Zuu?
Yule ni mwanaume brother.
Ile ni kazi tu. Kuna tofauti ya kazi na jinsia yako. Yule ni mwanaume. Ila ile ni kazi anayoifanya. Kwa hiyo kuna utofauti hapo kati ya kazi na jinsia.
Ah, kumbe kuna utofauti.
Kweli blaza.
Mimi nikafikiri labda unavyozungumza Mama Zuu ni wa kike.
Ah, blaza, acha hizo pigo bwana. Yule wa kiume bwana, tena na mke kabisa, ni mjamzito, anaweza akajifungua tutule wali.
Kumbe
Inawezekana eh.
Au ndo zile nguo anachukua kwa mke wake.
Sikia pigo zako. Zile zile anafanya kwa sababu zile ni kazi. Unaona? Mtu akiwa anafanya vile anajua hapa ndo napata tonge hapa. Ni lazima ni create mambo ambayo yataonesha kazi yangu ina ubunifu kila siku. Kwa usipofanya vile ni lazima watu watakuwa wanaona mbona huyu mtu ana nguo moja na nguo moja, kumbe ni kupungukiwa ubunifu. Kwa hiyo inatakiwa uwe unaunda nguo nyingi ili watu wao wanajua huyu jamaa ni mbunifu mzuri.
Oh, kumbe. Basi shukrani sana kwa muda wako na jinsi tulivyopiga story kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Asante sana kaka ya, asante sana na hata we pia ningependelea uwe unakuza vipaji vya watu.
Asante sana.
Haya.
Bwana, shukrani sana. Tumezungumza vya kutosha na kaka yetu ambaye unamuona hapa anaitwa Michel. Ana support sana vijana na ndo manager wa Popi Stick. Ndo alianza kutoka naye mbali hadi kufikia hapa ambako aliweza kuchukuliwa na Mama Zuu. Mama Zuu bana, nitaka niweze kuzungumza kitu hapa lakini nimeona amejibu ipasavyo kabisa. Basi tukutane kwenye komenti, maana tumezungumza vya kutosha sana. Tutakutana na komenti zenu hapo ambazo zitakuwa ni chachu kwa upande wetu. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Okay.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.